Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu yangu Muislamu, nitakufahamisha kitu adimu sana. Insha Allah, nenda kakifanye kitu hichi, utafanikiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote tunayofundisha hatutoi akilini mwetu wala hatutoi kichwani mwetu, isipokuwa tunatoa kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, leo nitazungumzia sehemu inaitwa at-tahsinul makan, yani kuilinda sehemu yako ya biashara. Ikiwa una fremu ya biashara au ikiwa una ofisi ambayo unafanyia biashara zako, sehemu yoyote kwenye kituo cha biashara, ikiwa unasumbuliwa na majini chumaulete, au kuna watu wabaya wanakuja kukusumbua katika biashara yako, au kuna mahasidi katika biashara yako, au biashara yako umepigwa haitoki kama vile mwanzo, basi insha Allah wakomeshe majini wote chumaulete, wakomeshe watu wote wanaokuja kuchukua pesa zako, wakomeshe mahasidi wote ambao wanakuhusudu wewe kwa kufuata mpangilio kama huu nitakaokufundisha. Insha Allah, ikiwa pesa zako unauza biashara asubuhi, jioni zikifika huzioni pesa zako au zimepungua, basi huyo anakuwa ni jini chuma ulete. Utafanyaje kumdhibiti jini huyu na kumtoa katika biashara yako ili biashara zako ziende mbele? Ni lazima uilinde ile sehemu yako ya biashara kwa kupitia dua ambazo katufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinga yenyewe ni hii, fanya hivi. Kitabu chetu hichi ni Manhajul Quran, inshallah ndipo ninachokisoma. Anasema wayutimu, na inatimia at-tahsin al-makani, kuilinda ile sehemu yako ya biashara inatimia kwa mujibu wa mwenendo huu. Kwanza, ukifika tu katika eneo lako la biashara, al-adhanu shar'iyya, utasoma adhana hii ya kisheria thalathatu marati, mara tatu. Yani kama umefika sehemu yako ya biashara kwenye fremu, umetia udhu wako vizuri, jifungie ndani, kisha utasoma adhana kidogo kidogo, Allahu akbar, Allahu akbar, kidogo kidogo tu ndani ya eneo lako la biashara. Soma adhana mwanzo mpaka mwisho ya kisheria. Ukimaliza kusoma adhana hiyo mara tatu, isome adhana, kisha qira'atu suratul zilzalatu thalathat marra, utasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha mpaka mwisho. Sura hii nayo utaisoma mara tatu. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukifika katika eneo lako la biashara, ili kuwakomesha majini chuma ulete, soma adhana mara tatu. Ukimaliza kusoma adhana mara tatu, soma idha zulzilatil ardu zilzalaha mara tatu. Ukimaliza kusoma idha zulzilat mara tatu, sema thumma yushiru ila arkani alhijratu alarba'ati wa yaqra'u fi kulli rukni ayatul kursiyyu biniyati at-tahsin. Anasema ukimaliza kusoma idha zulzilatil ardu zilzala mpaka mwisho mara tatu, kisha nenda katika kila pembe moja, mbili, tatu, nne. Kama chumba chako kina pembe nne, maana hapa kazungumzia nguzo. Sasa kama fremu yako haina nguzo, ina pembe, kila pembe moja kule nenda kasome ayatul kursi moja. Kwa pembe ya kwanza utasoma ayatul kursi moja, pembe ya pili utasoma ayatul kursi moja, pembe ya tatu utasoma ayatul kursi moja, mpaka pembe zote nne ayatul kursi zitakuwa nne. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya hivyo tu jini chumaulete hatokuja tena, pesa zako za biashara utaziona na biashara yako itafunguka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwanza ukitaka kufanya hivi, tia nia, ya Rabbi, nafanya hivi kisomo hichi kwa ajili ya kuwakomesha majini chumaulete. Ukifanya hivyo tu kwa uwezo wa Allah atakujalia biashara yako itakuwa nzuri. Narudia tena, ukifika katika eneo lako la biashara, sawa, soma adhana mara tatu. Ukimaliza kusoma adhana mara tatu, soma idha zulzilatil ardu zilzala mara tatu. Ukimaliza kusoma idha zulzilatil ardu zilzala mara tatu, kisha kila pembe moja ya fremu yako au ya ofisi yako katika pembe nne zile isomee Ayatul Kursiyu. Kwa pembe nne itakuwa Ayatul Kursiyu mara nne.
Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukitia nia kwa ajili ya kuwakomesha majini chumaulete, basi majini chumaulete wote hawatakuweza kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya hivyo inshallah, na msaidie mwenzako hii faida, ili na wewe upate thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inshallah pia ukitaka kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp ili upate vitu kama hivi, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.